Nje ya mapenzi ya Mungu. Kuwaza kwako na kutengeneza kwako vitu kusiwe nje ya mpango wa nani?
Mapenzi ya Mungu.
Neno libaki pale pale, lisipunguzwe wala kuongezwa. Kama neno la Mungu linakwambia usifanye hiki na usifanye, utamuona Bwana. Inua kiwango chako cha imani katika kile unachokiona. Ikiwa ni maombi ili kitu chako kitimie, omba sana. Mimi huwa nawaambia hapa duniani hatujaja kushindana, tumekuja kutimiza kila mmoja kusudi la nani? Haya mashindano huwa tunayaleta sisi wenyewe. Inategemeana unayachukulia katika taswira ipi. Fungua nami katika kitabu cha Marko 11:23. Sorry, anzia Ibrania 10:38. Ibrania, tuone ambavyo kile tulicho nacho, tunachokiona ambavyo kinaweza kushikwa na msingi wa imani.
Kitabu kizuri cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, neno la Mungu linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mstari wa 39, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Amina. Pointi yangu 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Pasipo imani kile tunachokiona huwa ni ngumu kutimia. Na watu wasema imani ni kana kwamba yani ni kujitoa haswa. Ni kujitoa haswa. Sometimes naweza nikaiita kwamba maamuzi magumu haswa. Yaani kuforce jambo liwe hata kama bado halijatukia. Yaani unalitengeneza liwe. Bila hivyo ni ngumu. Litengeneze jambo, nazidi kukusisitiza mchana, litengeneze jambo katika mfumo wa kuliona kwamba linawezekana. Mimi waga nakaa mara nyingi nikiangalia wale watu wakubwa wanavyofanya vitu vikubwa, na waza wao walifanyaje. Kuna mtu mmoja, mtanisaisha kama jina nitalitamka sivyo, ni nani? Niseme tu kirahisi nipate. Mo, anasema Mo, yule tajiri yule tajiri kabisa. Ukiangalia ile historia yake alikoanzia, huwezi ukaamini. Waga najiuliza, alichukuaje maamuzi ya kutengeneza ile picha mpaka ikaumbika namna hiyo? Japo hatujui, yamkini kuna vitu vingine vinavyomsupport kufika pale alipo. Lakini sisi support yetu iko katika Bwana. Support yetu na muhimili wote ni katika Mungu. Unataka kufika mbali wewe uliyeokoka, ni Mungu tu. Usichanganye vitu vingine. Ukichanganya ukawa mguu huko huku, mwingine huku, haya ninayoyasema mchana wa leo hayatatokea katika ukubwa kama ninavyozungumza. Hayawezi. Simama katika njia moja. Amini Mungu anaweza kutimiza ndoto zangu. Amini Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yangu. Amini Mungu ana uwezo wa kukifanya hiki ninachokiona kikawa katika ukubwa ninaouona. Vinginevyo haitatokea. Fuatilia. Wameanza vema lakini mwisho ni mbaya. Ni heri sana uanze na Mungu, uende na Mungu na uhitimishe na Mungu.
Amina.
Itakusaidia. Inua imani yako. Fanya kitu. Fanya kitu. Wewe uwe ni mtumishi wa aina gani? Fanya kitu. Ona mbali, mwana wa Mungu. Lakini pia ukiangalia hapo, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Maanake Mungu mwenye hana furaha nawe kwa hofu na mashaka. Usisite mwana wa Mungu kwamba itakuwaje nikifanya hivi. Je, kikifa? Je, huduma ikifa? Je, huduma ikizimia?
Inuka kwa imani, haiwezi kuzimia wala kufa. Alichokianzisha Mungu mwanadamu hawezi kukiua hivi hivi tu, labda kama hukuanza na Mungu. Kuna saa ya kuanguka. Ukianguka inuka, usilale pale pale, usibaki pale pale, na wala historia ya kwako isikutese. Kuna watu wengine wanateswa na historia. Nilipokianza kitu kiliharibika, nilipoleta bidhaa hii haikutoka, kwa hiyo sileti tena. Kipindi hicho yamkini wahitaji hawakuwepo, sasa wamekuja. Rudi, simama kwa kiwango kikubwa cha imani, utamuona Bwana.
Amina.
Kuna muda ulikuwa unawaza nikifanya hiki, kipindi hicho unasema ya kwamba lakini ninapotazama kama vile hamna, ni saa hivi sasa kianze, itakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Bwana naye awe na furaha na wewe na imani yako ulionayo. Huwa naangalia wale wakoma. Si mnawajua wakoma?
Ndio.
Si mnawajua?
Amina.
Hebu punga mkono. Naanza kusinzia. Naanza kusinzia.
Hapana.
Unasinziaje katika nyumba ya Bwana? Yaani umeacha vyote nyumbani, vyote vyote, hapo uje usinzie hapa. Kweli kabisa. Hebu mwangalie jirani, mwambie kweli kabisa usinzie nyumbani mwa Bwana.
Kweli kabisa usinzie nyumbani mwa Bwana. Haiwezekani.
Eti mtumishi Jaki, umetoka kabisa nyumbani afu uje usinzie hapa. Wewe usingizi unatoka wapi? Jackson, unatoka wapi usingizi? Sio serious eh? Mtumishi kasema sio. So we need to be serious. Tuwe serious kumbe hata mimi niseme tu hata kusinzia kanisani kwenyewe ni dhambi. Hivyo unasinziaje? Haleluya.
Amina.
Nilikuwa natafuta wote muamke twende tena. Twende tena. Inua mkono. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Tayari walikuwa wamelala wameamka nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaendelea katika kutimiza kile ulicho nacho. Pia kuna kitu kinaitwa uthubutu na utaratibu. Uthubutu na
Taratibu.
utaratibu. Hata katika mambo ya Mungu kuna utaratibu. Kuna nini?
Taratibu.
Wakorinto wa kwanza 14:40. Wakorinto kwanza.
Kitabu kizuri cha Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 40, neno la Mungu nasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Yes. Mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa, yani holela holela ni mbaya sana kwenye maisha. Nenda nenda tu ni mbaya sana katika utumishi. Nipo nipo ni hatari sana katika biashara, katika utumishi wa aina yoyote ile. Mahali ambapo protocol hazipo ni kujiendea endea tu. Success ni ngumu, yani ni ngumu sana kufika mahali. Kila kitu kifanyike katika nini? Utaratibu. Hebu sema utaratibu.
Utaratibu.
Sema tena utaratibu.
Utaratibu.
Nyumba ya Bwana iongozwe kwa nini?
Utaratibu.
Biashara iongozwe kwa nini?
Utaratibu.
Familia iongozwe kwa nini?
Utaratibu.
Masomo yazingatiwe kwa kufuata nini?
Utaratibu.
Maombi yafate nini?
Utaratibu.
Sema holela haifai.
Holela haifai.
Hatutafika. Never. Hufiki. Hata kama ni kitu cha kwako wewe mwenyewe peke yako, kama haujakitengenezea utaratibu maalum kwamba nina biashara, kesho nafungua saa 7 kwa sababu ni ya kwangu. Kesho leo naona kauvivu, nitaenda kesho kutwa kwa sababu ni ya kwangu. Kesho naamka saa 12, ukifika unaona yani mbona wateja kama vile hawapo. Kesho nitakuja saa 9 kwa sababu ni ya Hawaji huo kwa sababu you have no specific time, yani hauna muda maalum, hauna utaratibu maalum.
kwangu.
Hebu weka ratiba. Saa 1 nitakuwa sehemu fulani, saa 3 nitakuwa nafanya jambo fulani. Hiki kitu nilichokiletea nitahakikisha ndani ya wiki 3 kinatoka kinaisha. Ofisi yangu nitaisimamia namna hii. Nakwambia kila kitu kitakaa standard.
Standard.
Amen.
Hata kama ni kiongozi, ukikosa utaratibu ni ngumu kuongoza, ni ngumu kwenda. Kuna saa unatakiwa ufosi mambo yawe ili wengine wanufaike. Kuna saa wewe kama unayeonyesha njia ujitoe kafara. Ukitaka kupata picha nzuri, wanaotengeneza hizi barabara za lami saizi mabasi yanaserereka ardhi tu. Hivi yule mtu wa kwanza kukata ile miti alikutana na nini? Alikutana na nini? Kama lilikuwa ni pori, alikutana na miba, alikutana na nyoka, alikutana na mwenye shamba akamwambia na kushtaki. Lakini barabara ilifanya nini? Barabara hazipo. Barabara hazipo. Zilikuwaje? Wanakwambia kuna mlima Sakenge huu, hatupiti. Hatupiti. Sasa wewe unafosi vipi katika maisha? Hakikisha vyovyote iwavyo unafika katika hatima yako.
Amina.
Vyovyote iwe, yani namna yoyote, hakikisha unatimiza malengo yako. Sauti ni nyingi za kukukatisha tamaa, na kuna saa inafika mahali umepafikia sasa pazuri, upate utulivu. Adui anainuka katikati hapo. Usikate tamaa wala usikubali kutolewa katika msingi. Usiyumbe. Nenda mbele.
Amina.
No matter what, pita, muulize ni pita na wewe au unapisha, nataka nifike mbele.
Amina.
Pasipo hivyo hufiki. Pasipo hivyo tutafundishana, tutahubiriana, hatutafika mbali. Hatutafika. Utaratibu, kuonwa